Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa hii ya leo hapa ni bonge moja la update, ni habari nzuri hususan kwa mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wanaopenda mziki mzuri kutoka East Africa. Sasa ikiwa ni mbioni tu kutokana na zile fununu ambazo zimekuwa zimedondoshwa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Alikiba akiwa yupo studio kwa ajili ya kuandaa ngoma mpya akiwa na G Nako pamoja na Aslay. Basi pia vile vile kuna lile fukuto lingine la Harmonize kujitoa WCB, lakini maji hayo yote naona yatajibiwa wiki hii na Diamond Platnumz kutokana na kwamba anadondosha ngoma mpya na update hizo zimedondoshwa na manager, international manager wa WCB, tunamzungumzia Sallam SK. Sasa ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu meneja wa Diamond Platnumz Sallam atangaze kuwa Harmonize yuko mbioni kutemana na lebo ya muziki ya WCB, ni kwamba kiongozi huyo ametangaza habari njema kwa mashabiki wa WCB. Sallam SK amesema kwamba kuwa kuanzia sasa hivi ni mwendo tu wa kuchukua tunzo za shows, za kuchukua tunzo na shows za kutosha kutoka kwa wasanii walio chini ya lebo hiyo, yani wasanii ambao watabaki baada ya Harmonize kuondoka. So hapo tunamzungumzia msanii kama vile Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz. Sasa ni kwamba kwa kuhakikisha hilo basi kutilia mkazo na kusisitiza hilo kitu hicho ambacho amezungumza Sallam akafunguka kwa kusema kwamba mashabiki wa WCB wakae mkao wa kula, na ni kwamba ndani ya wiki hii basi msanii wao Diamond Platnumz anaachia ngoma mpya. So hatujui kwamba ni ngoma ipi itatangulia kati ya Alikiba, Aslay na G Nako au ni ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inakuja ndani ya wiki hii. So ukiwa kama mdau, wewe je, una maoni gani? Ungependa ipi itangulie? Umejiandaa vipi na unalizungumziaje fukuto hilo la utoaji wa ngoma? Naona upande kule wa Team Kiba wamejiandaa vizuri, wanatoa ngoma na Aslay pamoja na G Nako, na huku jeshi la mtu mmoja anakuja Diamond Platnumz ndani ya wiki hii anadondosha ngoma. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boys out.